Karibu mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV. Habari zilizotufikia hivi punde zinasema kwamba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amekubali leo barua ya kujiuzulu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA ACP Ahmed Khamis Makarani. Hatua hiyo inakuja baada ya siku chache zilizopita Rais Mwinyi kuitaka taasisi hiyo ya kuzuia rushwa kujitathmini kutokana na kuwepo kwa rundo la matukio ya wizi wa fedha za umma na hakuna kesi hata moja ambayo imeshakushafika kwenye vyombo vya sheria.
Laiti kama kazi inayofanywa na CAG ingefanywa vile vile kazi kama hiyo na vyombo vingine vinavyotakiwa kutusaidia kushughulikia haya, yasingerudia haya. ZAECA, nataka mjitathmini sana. Ripoti ya mwaka jana nilikupeni ZAECA, nikakwambieni ipitieni, watafuteni wenye matatizo. Sijapata jibu mpaka leo tunapokea ripoti ya pili. Kuna wizi mkubwa wa wazi, wizi uliotokea Wizara ya Ujenzi, wizi uliotokea Wizara ya Afya, wizi uliotokea ZRB. Hakuna hatua zilizochukuliwa na ni wizi wa wazi. Na baadhi ya katika haya niliyoyasema, wale walohusika na wizi huu wamekiri kwamba wamechukua hizo fedha. Mambo yote niliyoyapeleka ZAECA, sijasikia hata mtu mmoja aliofikishwa kwenye vyombo vya dola, kwenye vyombo vya sheria. Kulikuwa kuna fedha zilizotolewa na Wizara ya Kilimo za ununuzi wa mbolea, haikuletwa mbolea, hatua haijachukuliwa mpaka leo. Fedha zinazopotea ZRB, juzi wamegundua watu wa mtandao ZRB wanauchezea ule mtandao, wameiba tena. Baada ya mimi kuwa nimekwenda ZRB nikalisema hilo na nikakupeni nyinyi ZAECA mlifanyie kazi, hamkufanya chochote. Matokeo yake watu wameendelea kuiba tena, hii mara ya pili. ZAECA lazima mjitathmini, hamtusaidii. Sijawahi mimi kuona taasisi yenye jukumu la kuhakikisha mnapambana na rushwa na kuzuia uhujumu wa uchumi katika miaka miwili za utawala wa serikali hii hakuna kesi iliyokwenda mahakamani. Sasa mtakuja mtaniambia kuna tatizo la DPP, kuna tatizo la polisi, kuna sawa, yapo, wala sikatai, yapo wakati mwingine, lakini basi hata kesi moja.
Taarifa hiyo imechapishwa katika ukurasa wa Facebook wa Ikulu ya Zanzibar, ukurasa rasmi, na watu wamezungumza kutoa maoni yao mbalimbali. Mmojawapo anasema anataka wasikie kwamba amefikishwa mahakamani kwa matumizi mabovu ya ofisi ya umma na lisiishie hapo tu. Ni maoni ya Ernest Samson Mbise. Kuna wengine, kuna mmoja anaitwa Hassan Musa, yeye akasema huo ndio uongozi, hongera ACP kwa kujiuzulu. Na kuna anayesema kwamba Abu Mariam, yeye anatoa maoni akisema kujuana kwetu Mheshimiwa Rais kunapunguza kasi ya mambo visiwani Zanzibar. Ripoti ya CAG Zanzibar iliyotolewa hivi karibuni imeanika yale yanayoitwa kwa lugha ya mtaani madudu na mauzauza, ambapo mabilioni ya fedha za umma yametafunwa na taasisi mbalimbali za serikali ya SMZ, ambapo watu wamekuwa wakilalamika wengi kwamba watu hawa wanatafuna pesa, wanaachishwa, wanatolewa ama kama hivyo wanajiuzulu, wengine wanasimamishwa kupisha uchunguzi, lakini hakuna kinachofanyika, na wanaona wananchi kwamba watu hawa wanaenda mtaani kutumia pesa zao na hakuna lolote linalowatokea. Ndio maana utafunaji wa mabilioni ya pesa unaendelea katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Msikilize CAG akizungumzia mojawapo ya vimbwanga vya watumishi wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika zoezi hili la ukwapuaji wa mabilioni ya umma.
Pesa za wanyonge.
Huu jumla ya shilingi 416,643,104.36 zilitolewa katika mfumo zikaingizwa kwenye akaunti binafsi ya SH Trader ya SAS Construction. Ya mwanzo ilikuwa SH Trader, hii ilikuwa ya SAS Construction. Ukizijumlisha hizi unapata 1,335,730,533. Hizi fedha zimepotea, hazikupotea, zimeibiwa. Wakaguzi hatutakiwi kusema lugha ya kuibiwa kwa professional yetu, lakini sasa hivi tukisema zimeibiwa itatulazimu tuseme hivyo ili wananchi wanaotusikiliza watuelewe. Kinyume na hivyo wanaweza wakawa hawatuelewi. Mtoto ukimwambia pesa imepotea, maana yake alikwenda kucheza ikapotea, mchezo umemaliza. Lakini mtu mzima ukimwambia pesa imepotea, atakuuliza ilipotea vipi, na serikali ilimtilia pesa huyo mtu. Sasa mheshimiwa, ili fedha ya serikali itoke, kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, lazima wizara imuingizie mhusika fedha, lakini impe information kwamba tumekuingizia fedha. Kutokutambuliwa kwa taarifa za mapato na matumizi ya baadhi ya taasisi za serikali katika hesabu jumuishi. Ukaguzi wangu ulipitia taarifa za fedha za taasisi zote za umma katika hesabu jumuishi za mfuko mkuu wa hazina na kubaini dosari ya kutokubainishwa kwa mapato na matumizi ya taasisi zifuatazo. A. Mamlaka ya udhibiti wa utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia ZPRA, Mamlaka ya maji ZAWA, Mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi ZAECA,